Nikwambia kwamba leo nimerudi tena huku ambapo MGM Metal Gang Music ilipo. Na tuko na Yasa lakini pia na gang kubwa sana, kuna Kishati, yupo Special, lakini pia na wanetu wengine ambao wako hapa. Tutaanzia hapa kwa kutuambia MGM Metal Gang Music ilitengenezwa vipi na kwa nini iliwazwa kuwa MGM.
Jina langu ni Oyasa, ni producer wa Singeli. Ya, unaweza kusema ndo CEO wa MGM Music Brand. MGM imetokana na Mental Gang. Mental Gang Music.
Ukiwa na maana gani hapo kwenye Mento? Kwanza tuanze na Mento kwanza.
Yani maana yangu ya Mento, kama inavyofahamika, Mento ni kama chizi. Yani kama mtu ambaye hajielewi. Lakini kwa maana ambayo nimemaanisha mimi, sisi ni machizi mziki. Yani mento kwa maana uchizi si utaila wetu upo kwenye mziki.
Kuna uchizi, kuna utaila.
Ndio maana tukajiita Mental Gang. Yani kwa maana mento ndo sisi machizi wenyewe, afu gang ndo gang letu. Ushaelewa? Music ndo tunahusika na nini? Na music.
Na music au vipi?
Ndo lengo letu kubwa. Kwa hiyo maana kubwa ya MGM ni Mental Gang Music.
Music au vipi eh?
Kwa hiyo ni yani kwamba kiufupi familia yangu nzima, yani watu wangu wa karibu wote ni machizi mziki.
Sawa.
Ndo maana ya kujiita hivyo.
Nikwambie tu moja ya maproducer bora kabisa Tanzania kwenye muziki wa Singeli, Yasa naye anaingia kwenye hiyo rekodi kwa sababu haiwezekani producer akawa anafanya muziki lakini pia haingii hata kwenye album za wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Nikikwambia album nyingi ambazo zimekwisha kutoka mwaka huu, mwaka jana, miaka mingi iliyopita huko nyuma, lazima tusikie oh Yasa. Kwa hiyo kunaonyesha sababu ya Kijiwe Namba pia kuja kufika kwa Yasa kwa mara nyingine na kuweza kujua vitu gani vipi ambavyo viko huku. Mimi nataka hiyo mic ipelekwe kule.
Silaha ya mapenzi wanangu kumbe ni pesa, silaha ya mapenzi wanangu kumbe salio. Mi sina chapa ndo maana wakanitesa, ukanifata wao kwa vile kwako chaguo. Au mie kisa sina, kisa sina, kisa sina chapa.
Sina nyumba wala gari, kazi yangu ya bahari. Kama ukinikubali nitakupeleka mbali, nitakupa samaki unikubalie, nitakupa samaki, nitakupa samaki niwe na wewe, nitakupa samaki. Oya mi mvuvi mama, oya mi mvuvi noma.
Kitabu cha mapenzi kurasa imechanika, na vipi nitaenjoy tenzi zako? Naoza kwenye meli bahari imechafuka, ndo vile nishazama penzi lako. Kitabu cha mapenzi kurasa imechanika, na vipi nitaenjoy tenzi zako? Naoza kwenye meli bahari imechafuka, ndo vile nishazama penzi. Mbele sioni naona kiza, nimefunikwa na ubala penzi lako, mbona kama unaigiza.
9 10, umeelewa bwana? Lakini kuna mtu huko nimesikia ngoma yake ameimba, achana na hiyo 10, kuna 9 1 2 3. Twende mwanangu hapa. Vipi?
Kama kawaida. Bwana, kwa jina mimi naitwa Special mtu wa maana.
Special mtu wa maana. Tutarudi, umebadilisha jina. Kwanza hivi tuambie, kwa nini umebadilisha jina?
Hamna. Mashabiki tu na mziki.
Mashabiki na mziki.
Na mziki kitu kizuri kinajieleza.
Tunaweka pause hapo mwanangu. Tunaweka pause hapo kweli?
Kabisa.
Achana mic yangu. Tulia. Sawa, sisi tunaenda hivi bwana. Sawa, sisi tunaenda hivi ambavyo tumeruhusiwa kwenda. Tunarudi hapa kwa mwanangu Yasa.
Ndio.
Kwanza nataka uniambie sababu ya uwepo wa hawa wanao wote kuwepo mgongoni mwako. Sababu ni nini? Inawezekana kuna namna ambavyo umewaaminisha wakaamini kwamba tukikaa mgongoni kwa Yasa akitubeba tutapata kitu kizuri.
Sahihi, unachongea ni sahihi. Na ni watu wangu wa karibu, yani kwa watu wa nyumbani.
Kwa hivi kidogo mic sasa. Nyanyua kidogo, yes, hapo.
Kwa ukizungumzia watu wa nyumbani, hawa ndio watu wangu ambao wa karibu ambao walionizunguka katika kunisapoti katika harakati zangu hizi za mziki. Kwa hiyo ni watu wangu wa karibu, hata tunapoenda kwenye show sometime nakuwa nao kwenye mambo mbalimbali, yani kwenye harakati, kiufupi kwenye harakati zangu zote za mziki hawa ndio watu wangu wa karibu.
Nataka uniambie kitu gani ambacho umeweza kukifanya dhidi yao wakaamini kwamba tukikaa kwa Yasa sisi kuna namna tu kama sisi wanamuziki, kama sisi masupplier, umeelewa zile, na wadau wengine wa kusupport, kuna namna dunia itatuona alafu tunaweza kukatengenezeka pesa nyingine kiukubwa.
Ndio. Ndio sahihi. Cha kwanza kabisa kimojawapo ni hiki. Kama wewe uwepo wako tu ni support yangu moja kubwa sana kwao, kwa sababu wameonekana kupitia mimi, kwa sababu wewe ulinilenga mimi Ila kupitia mimi wao wameonekana. Kwa moja ya support inayozungumzia ni hapa, hii ni faida moja kubwa sana kwao kwa sababu kuna wasanii hapa. Ni muhimu sana kuonekana.
Niliulenga Uswahili na Uswahili umefanya mimi nikaonekana. Kwa hiyo hakuna sababu tu ya kushindwa wewe kujua na namna gani tunavyoweza kuonekana. Sawa, mchape ndio umefunguka hivi. Mwanangu Yasa, mimi nataka uanze kuchapa wewe swali. Sijui utachapa wapi, lakini nataka uanze kuchapa wewe swali.
Mimi naomba hapa ni mchape ndugu yangu nani Changaule.
Changaule.
Changaule. Swali langu mimi kwako, una malengo gani kwenye maisha yani? Yaani wewe plani zako uje ufanye nini kitu kikubwa ambacho kinaweza kikabadilisha maisha yako ukiachana na hiyo shughuli ambayo unaifanya sasa hivi?
Ya, mafanikio. Kwa sasa hivi kwa kazi nilikopo nao sijakuwa na hatua bado kuja na hela nyingi sana. Itakuwa ni uongo. Sababu naendesha kibajaji cha mtu. Unaona bwana. Kuna kufika malengo makubwa na kwa bado. Hata Mungu ataponijalia nitapata chaneli nzuri, mimi na imani nitapiga malengo nataka mimi. Lakini kwa sasa hivi nikisema malengo fulani nataka, lakini kazi nikopo nayo siwezi kuyapata. Yeah.
Maisha ya kirodirodi vipi mwanangu na mfumuko huu hapa wa bei za mafuta? Maisha ya kirodirodi vipi sasa hivi mnapataje?
Da, ule kifupi changamoto sasa hivi yani. Tunaendesha changamoto kutokana na mchongo wa mafuta, tunaendesha kutokana na mazoea, tuna kazi nyingine.
Sawa mwanangu. Mimi nataka wewe hapo hapo kwenye kipaza hiko.
Ndio.
Chapa swali kwa msanii yoyote alikuwa hapa.
Yeah. Namchapa mwanangu MC Kishati hapa bado nipo naye, UF ndo support yake, mimi yeye ndo kama ile.
Kishati. Alafu au sio?
Yeah.
Sawa, unachanga ili yeye ndo wale, si ndio?
Ndo ipo hivyo.
Sawa.
Kupo naambia mwanangu da kimaisha ya kweli kwamba muziki leo tupambane tuforce. Kwamba mimi napambana soma na muziki lakini napambana kwa ajili ya kwake kama mimi mna muziki yani. Kwamba kwa lolote kwamba support kwake. Kwa maana sinaangusha tu serious na kikitwa.
Kwa ndo wapo ndo unachomuomba au ndo unachapa swali?
Namaanisha kwamba force mwanangu maisha ya ukweli.
Hakikisha au sio? Mimi nimemuelewa.
Yeah.
Na kuna kitu nishakijua hapo nakitaka. Eh bwana Changaule, mimi nakubali mwanangu hizi hapa kwanza uzito.
Ndio.
Mge mic mwanao hapo. Mge mic eh. Nimeona hata TikTok mpo pamoja.
Yeah.
Kwa maana anachokizungumza na kimaanisha. Nini utafanya sawa kwenye muziki wako ili kwamba yeye Changaule apate kuridhika sema sasa nilichokuwa nakiweka kwa mwanangu kimetimia.
Mimi nitapambana, nitajitahidi kwa kila siku, nitakuwa natunga nyimbo design tofauti tofauti. Nitapambania kile ambacho tunaamini mimi na yeye. Maana mpaka kaniamini, ina maana mwenyewe naamini pia. Kwa hiyo nitapambana, sitarudi nyuma kwa mtu yote nitakutana naye, nitafanya naye kazi, haijalishi nani au nani, ili mradi nifikirie malengo fulani, tutakuwa pamoja na siwezi kumwangusha wala kumletea usaliti wowote kwa sababu ni mwanangu, nipo naye, tunaishi maisha ya duniani.
Au sio?
Hata akibadilika hakuna kitachobadilika, ni vile vile. Kwa hiyo nitakuwa naye pamoja. Na sio yeye tu, hata Mento nitakuwa naye pamoja kutokana naye ndugu yangu kwa sababu ndo alinifundisha mziki na akanifundisha maisha, nilikuwa naye tangu muda. Kwa hiyo siwezi kubadilika. Hata nikiletwa mabadilisho hawezi kubadilisha mimi.
Baridi mwanangu. Mimi nataka wewe uchape swali kwa msanii mwenzako mmoja hapa.
Mimi namchapa swali hapa 9 MC.
9 huyo, ndio.
Una malengo gani katika mziki huu? Au una malengo gani au unafikiria nini? Ili mradi tufike hapo tunapotaka kwenda. Kuna kitu gani kikubwa ambacho unafikiria katika changamoto hii ya mziki, tukiwa kama sisi wasanii tunajitafuta, na wewe ukiwa msanii na mimi pia nikiwa msanii, je, una changamoto gani katika mziki huu wetu ambao tunaupambania?
Mwanangu Kishati MC, changamoto zipo. Changamoto kwanza kwa sisi ambao tunatokea chini, support hatuna, ila tuna force kujisupport hata kwa wenyewe kutokana na mazingira, hiki kitu tunakipenda. Mimi malengo yangu nifike mbali kama wenzangu walipokuwepo, na ndio maana napambana, na ndio maana najitahidi kila siku kuandika kitu kizuri. So mimi tu, hata wewe Kishati MC na producer yetu Yasa anajitahidi sana kutuelekeza pale tunapokuwa tumekosea, ili mradi tufike mbali kwenye muziki wetu, kwa sababu muziki sasa hivi kila siku unabadilika. Muziki unabadilika, kwa hiyo kikubwa tunapambana ili tufike malengo.
Sahihi mwanangu. Mimi nataka uchape swali kwa mwanenu mdau yoyote hapo, usimchape msanii. Kama mwanangu Changaule Zomboko mwanangu pale.
Mimi bwana, swali langu Changaule, ili jina lina maana gani au ulifikiria nini mpaka ukajiita Changaule?
Sawa.
Da, ndio ndugu yangu nimekupata. Sijamaanisha kwamba tukiwa ghetto tu tukichangia labda mimi nichanga wewe ukija leo ndo change hadi yule, sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba matafutaji vile vile yani. Kwa mwezi kwa una kitu mfukoni ukataka kula na kwa bado hujala. Lazima ufanye kazi ile ndo tafute ile upate kula. Kwa ndo namaanisha ndo uchange ule.
Oa special mtu wa maana.
Umefikiria nini mpaka ukajiita Special Mtu wa Maana?
Noma.
Hey bwana, Surprise Mboko, Special Mtu wa Maana. Ipo hivi, special kwa ajili ya kitu changu ambacho nachokifanya, namaanisha mziki. Si unanielewa? Mtu wa maana inakuja hivi, yani kwamba mtu wa maana kila anapofanya jambo zuri, si unajua ni kwamba kitu kibaya, mimi ni mtu wa kujishusha, ni kwamba nipo nemo, yani nomo namaanisha, yani si unanielewa? Ndio maana ikaja Special Mtu wa Maana. Special Mtu wa Maana, kwanza ukiangalia kazi zangu kubwa, umri mdogo, si unanielewa? Iko ndio kitu kinachowapa changamoto, na ndio maana nikaitwa Special Mtu wa Maana. Sijajiita, nimeitwa Special Mtu wa Maana.
Uliitwa na kina nani sasa? Hebu tuambie.
Mashabiki. Kwamba mashabiki hawa wote, yani kwamba mashabiki wampigi mtu simu, sijui nini, oh special, sijui tukupe jina special, hapana. Kitu kizuri kinajieleza. Ndio maana nikaitwa Special Mtu wa Maana. Kazi kubwa, umri mdogo.
Umri mdogo. Au vipi?
Yeah.
Chapa swali kwenda huku mwanangu.
Bwana, mimi nataka nimchape swali ndugu yangu Kaletozi, mtu wa maana Mgwani huyo.
Mgwani huyo.
Anasema yeye shabiki wa mziki, anaupenda mziki. Kitu gani kilichomshawishi kwenye mziki wetu sisi wa asili ya Singeli mpaka akaupenda?
Kitu kilichonishawishi kuupenda mziki wa Singeli kutokana nimeanza nao muda. Kabla kipindi hiko unajulikana kama mziki wa wauni, lakini sasa hivi ni mziki wa burudani ambao kila mtu anapenda kusikiliza.
Kwanza hapo ni kweli ulikuwa mziki wa wauni?
Ndio maana nimesema walivyokuwa wanasema kama kuwa ni mziki wa kiuni.
Ndio nakuuliza wewe sasa, ni kweli ulikuwa?
Haukuwa mziki wa kiuni.
Ulikuwa mziki wa namna gani?
Ulikuwa ni mziki wa Singeli, umeanza chini mpaka sasa hivi umekuwa juu. Ila kutokana na kila binadamu ana utofauti wake alivyolelewa.
Au sio?
Ipo
Tuendelee mwanangu. Ulivyokuwa unaeleza sasa. Au nimekutoa kwenye reli?
Kwa hiyo Hujanitoa kwenye reli.
Tuendelee.
Kwa hiyo kwa mziki wa sasa hivi ambao wanaoimba sasa hivi nawasikiliza kama mdogo wangu Special hapa. Napenda sana mziki wake, pia anifurahisha mashairi yake. Ana mashairi anajua kuimba na sauti anayo. Kwa mwanangu Kishati hapa hivyo hivyo apoi mchaka mchaka.
Au vipi?
Kwa mwanangu Tisa hapo pia hivyo hivyo napenda melodi yake, jinsi anavyoimba mziki wake.
Sawa, chapa swali kwa mwanamuziki yoyote.
Nataka nimuulize kitu kimoja. Kwa nini nyimbo zake akianza kuimbaga anaanzaga na tamaduni fulani kama ya kufurahisha yani? Kama anavyoanzaga kuimba nyimbo zake lazima atie njonjo njonjo zile kama pilau. Nataka nijue kwa nini yani.
Hatari.
Yeah.
Mwanangu unaimba pilau. Haya, chukua mic Kishati.
Nikizungumzia wasanii, wasanii tupo wengi na kila mtu ana design yake ya kuingia anavyoanzisha kitu. Ina maana mimi kwa mfano naweza nikasema Akisha TMC hapa, nguva wewe. Simuona hivyo? Kuna mtu mwingine anaweza akaja akasema Special hapa, mtu wa maana. Ina maana vitu viwili tofauti. Na katika usanii ni ubunifu. Kila mtu anakuja na gia zake mwenyewe, kila mtu anajua anapanga vipi mwenyewe anachokuja nacho ili mradi awe na kitu chake. Yani hata ukisikia sehemu upo labda Mbezi huko, Kisha TMC huyo. Kokote pale umesikia labda Bunju huko, Special huyo. Yani hivyo yani.
Nguva.
Yeah.
Sawa. Mchape swali producer yenu sasa hapa.
Swali ambalo nataka nimuulize producer hapa. Alifikiria nini mpaka kujiita Oh Yasa?
In short, Oh Yasa ni jina langu. Yaani ni jina official ambalo mimi mwenyewe kwanza limenikaa. Tunakuja kwanza kwa hiyo Yasa hiyo, kwa sababu Yasa ndo main key. Yaani Yasa ni kifupi cha jina langu mwenyewe, yani jina langu la asilia ambalo nimelikata limekuwa kifupi, ndo nimeliweka kisanii. Ushaona? Ambayo hiyo Yasa kirefu chake ni Yasini. Hicho ndo kirefu. Nadhani wengi hawajui. Ila ndo nawafafanulia sasa. Kwa hiyo jina Yasini ile nimeikata, nimeweka Yasa.
Ya Yasini.
Ushaona? Ambayo sasa hivi hata Tigo nayo inaitwa Yasi, si ndio hivyo? Kidogo nilikuwa naona nataka kuniibia, sema ile hii hawajaweka. Ningewashtaki lakini Kwa sababu ni jina ambalo tangia nasoma, yani tangia nipo shule, ili jina nilipewa tangia nipo shule.
Ungewashtaki. Au vipi?
Na mimi masuala ya muziki tangia nipo shule, yani mimi nilifika stage mpaka kwenye dawati langu ambalo nakaa, ushaona? Nilichora kabisa kile kilaptop, nikaweka keyboard ni hiyo watu waliosoma na mimi kama wananiona hapa wanakumbuka.
Kama nani na nani tuwatagi hapa, kama nani na nani hapa? Tuwatagi kabisa.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Ali.
Nyanyua kidogo kipaza.
Mwanangu mmoja anaitwa Ali.
Hakuwa na AKA kweli shule wewe?
AKA alikuwa nayo, sema da hiyo shule kitambo sana kwa sababu mimi nimemaliza shule 2015, kwa hiyo miaka mingi imepita mpaka nimesahau.
Imekimbia hiyo.
Na mwanangu mwingine anaitwa Hasani. Hao ndio walikuwa wanangu wa karibu hao.
Unagongesha kwenye dawati pale, unagongesha.
Kwenye dawati nao ndo walikuwa wananisupport, yani kiufupi ndo walikuwa mashabiki wangu wakubwa. Ilifika kipindi mpaka shule mimi nikawa ndo Main yani kwenye masuala ya kupiga piga yale ngoma, si unajua kuna bendi zile za shule zile.
Ndio za shule.
Mimi ndo nilikuwa kama master pale. Kwanza nilikuwa napiga ngoma ndogo, baadaye nikapewa cheo nikawa napiga lile bezi lile. Lile goma kubwa lile.
Nyinyi ndo mkage ya sembo nyinyi.
Yani kwamba mimi nilikuwa hatari yani.
Yaani unachelewa afu unawahi ngoma.
Yani nikipiga lile bezi na maana mpaka yani mpaka wanafunzi wenzangu wanajua kabisa huu mkono wa fulani huu. Yani hata kama hajaniona ananisikia anapiga lile dude, anajua kabisa huu mkono wa fulani huu. Kwa hiyo ni kitambo yani jina la Yasa lina historia moja kubwa sana. Hilo O ni kama nimeongeza tu kama ni kionjo ambacho kitavutia kwa watu. Ushaona, kwa sababu unapokuwa msanii lazima utafute jina ambalo linavutia, litashawishi hata mtu akilisikia aone kweli.
Litashawishi uongo. Sawa.
Ushaona. Japo mwanzo nilikuwa najiita Eyo. Eyo Yasa, Eyo Yasa, nikabadilisha nikaona kama haijakaa.
Eyo Yasa.
Kwa sababu kuna ndugu yangu naye anaitwa Eyo Kenny. Nikaona kama kuna mambo atakuwa yanaingiliana, kwa hiyo nikaona ni change, nitafute njia yangu.
Yataingiliana hapa.
Ushaona? Kwa hiyo ipo hivyo.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanitatiza sana pia na mimi kupata kujua na kuviweka sawa ilikuwa ni hiyo hiyo. Nikasema nikikutana naye tena nitamuuliza, lakini uzuri amenyoosha hapa, sio?
Yeah. Ndio.
Sio tumalize hapa kwenye mchape, tuenzetu kwenye kabari, si ndio bana? Lakini mwanangu special ya kuimba hapa.
Ya kabisa.
Inabidi aimbe, si ndio wanangu? Yeye ndo anatutoa hapa, anatupeleka kwenye kabari.
Mtu wa maana.
Tupeleke kwenye kabari mwanangu. Mge kipaza hicho. Yeah.
Nina kabebe changu katoto chefu mbili, kizazi cha jenzi, yani kimenawiri. Alituma message special nomba nipigie, nikasema so kweli kidume acha nimpigie. Sindo nkafosi simu kwa mshikaji nkapiga, eti baby aro mwenzako na mchumba mpya, tena mwenye pesa upendo kwako mekata. Sikia la kumi achana na hayo tisa, nataka kuolewa simwacha kujipijisha. Moyo ulifanya pa we ukastuka pale nilipokaa, mimi nikanyanyuka, mapenzi mfano vitamini kakosa furaha, moyo kanyong'onyea, mwili ukakosa amani.
Tuliposhikilia ndiko hapo hapo na sisi tumegoma kuachia na tuko kwenye kabari sasa hivi. Tuliambiwa kabisa kwamba sababu ya kuweza kubadili jina ni mashabiki, lakini je, changamoto gani ama ugumu gani uliweza kumkabili na mpaka kulikubali hilo jina, kwa sababu hapo awali alikuwa anaitwa Kanali? Mwanangu, tuambie changamoto gani ilikuwa na kukabili kuweza kulipokea hilo jina?
Kabisa
Yawezekana ukaona hili jina kali, lakini ninapobadilisha jina ninapoenda tena kutafuta muziki na kufanya nije vipi? Umeelewa bwana? Ili niondoke vipi?
kabisa kabisa. Bwana, changamoto ilikuwepo kubwa kwa sababu ilikuwa inabudi yani nikae nitulize akili nifanye mziki mzuri, kwa maana jina kubwa Special. So kama Special inabidi nifanye vitu vya tofauti, inabidi nikae chini nitulize akili muda mwingi, nifanye kitu kitachoeleweka, kinachowavutia mashabiki, kwa mkubwa, mtoto, yani kiufupi jamii nzima inayozunguka. Kwa hilo jina nimefanya mpaka ile nikabadilisha kutoka kwenye Kanali nikaja Special. Na kutoka kwenye Kanali kwa sababu yupo ambaye naweza nikasema blaza alinitangulia kwenye game kaanza mziki, anaitwa Kanali. Na mimi nikawa naenda kama dogo Kanali. So nikavoana game linavyo, jinsi kila siku game linavyobadilika na linavyokwenda, itakuja mbele kuja kuniletea utata. So one time naweza nikaimba mimi nyimbo, watu wakajua mtu fulani sasa hivi anaimba hivi, afu kumbe sio.
Kumbe sio.
Au anaweza kaimba yeye nyimbo nikaja kuambiwa mimi. Kwanza ishae kutokea iko kitu.
Ishae kutokea wapi ilikuwa hiyo?
Kisha kutokea na sio sehemu moja. So naweza nikasema kama huku Kufingunguti, Chanika, sijui Gomsi, Kivule. Na mpaka hivi sasa naweza nikasema hivyo, kuna watu wengine wanajua mimi ndo Kanali.
Kumbe usha change.
Alafu mimi sio Kanali, mimi Special. Yaani mpaka leo hivi kuna watu wengine wanajua bwana huyu ndo Kanali mjeuri. Na
Mziki ambao umekuja nao sasa, tunajua zamani ulikuwa unapiga michano, si ndio?
kabisa.
Kabla hatujavuka hapo kwanza. Si wanangu tusikie michano ilikuwa inapigwa?
Karibu magetoni, kwenye geto la kwangu, kwenye geto la kwangu, karibu magetoni, undolisi wa babu, Undoliziwa babu, ili geto geto halina sufuria, ili geto geto ila nalisifia, ukinikuta magetoni mimi nachoma mjani, wakipita wadu wanzina wachungulia, mvua ikinyesha maji ndani naingia, mwanangu zomboko ili geto analijua, hapo getoni usombe fike saa 6, wauni wagwani matozi chulota wakuta, tifi ya ajabu haiwaki bila kutikisa, sabu fakali na nyaya tuna unga unga, ukileta demu wauni chabo tunapiga, lakini hatari mademu bado analipenda, karibu magetoni kwenye geto la kwangu, kwenye geto la kwangu, karibu magetoni undolisi wa babu.
Hiyo ndo story fupi ya ghetto. Hiyo ndo story fupi ya ghetto ya machizi, ndo ambavyo wanavyoishi. Alafu pia kitu kingine ni kwamba kwenye mazingira fulani hivi ambayo pengine sio mazuri, lakini unaweza kukumbuka pia kuna ghetto la bibi. Tunaweza tukajiuliza vizuri maswali hapo na Sholo Mwamba tukaanza kupata tena kwa kasi mara awe nilipe nilipe.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Sawa, unajua zile kwenye mziki wa bakora ugumu gani ambao ulikuwa unaupata hasa hasa ukiondoa ugumu wa jina kufanana kwa watu wawili, lakini kwenye muziki wenyewe? Maana na tunaona kwamba wasanii wengi wapo bado wanafanya bakora, lakini kwenye penetration ya muziki, yani kwenye kupenya kwenye masikio ya watu wengi huko ambapo watu wanataka muziki sasa hivi. Huu muziki umebakia tu wa jukwani, lakini kuna muziki wa kusikilizwa. Umeamua kuja kwenye muziki wa kusikilizwa kutengeneza biashara, na sio kwamba bakora ufanye biashara, unafanya biashara, lakini je, nini ulikuwa unapitia?
Naam. Bwana bakora ningesema kitu ambacho kigumu nachopitia kwa sababu kwenye mziki wa bakora. Kwanza ilikuwa inasemekana bakora ni mziki wa kiuni na inajulikana mpaka hivi sasa wengi
Kwa hiyo hapo sasa kwa tafsiri fupi ni kwamba mziki wa singeli sio wa kiuni, ila kuna mziki ambao ulikuwa unasababisha wauni watokee.
kabisa.
Sawa, tunaelewana.
Yaani kwamba mziki wa bakora one time unaweza ukapata nafasi ya kuimba, sawa ukaimba ndio, utakuta labda kuna mabi mkubwa nao wanataka kufurahi. Kile kitendo ambacho wewe unaanza kuimba tu unakuta mabi wa mama wanalalamika. Bwana muziki sasa tutaki, utasikia unaimba bakora mtu mwingine anaiba. So ndo maana muziki wa bakora ukaonekana muziki wa kiuni na mwenyewe ukanitia ugumu hata kufanya, nikawa nafikiria natamani niingie sema nikagushi nikaingia kama nikagisha mguu kidogo. Sasa nikaingia mazima. Nikakaa nikafikiria nikaona huko sana poenda huku sio. Ngoja nitoke huku niende huku. Na kweli nimetoka asi nimehamia chanya.
Mamia chanya.
Na chanya sasa maendeleo yake sasa najua na umuhimu wake nauona na mwenyewe faida yake sana naziona. Kwamba huku nilipowepo sasa hivi na kwamba kuna faida.
Au vipi?
Yaani kwamba sio mimi.
Faida ipi ya kwanza ambayo umekusha kuiona ya kwanza kabisa?
Bwana faida mimi ya kwanza bwana niliona kwanza naweza nikasema kwanza nimpe kwanza big up of shout kubwa sana brother zangu Yasa. Kutokana kwa jinsi nilivyoanza muziki nilipotokea mpaka sasa hivi vitu vili tofauti. Mara kwanza niko nasema dharau nyingi. Sasa hivi ni kwamba hata muonekano one time ni kwamba yule dogo fulani ule sasa hivi yupo hivi, ni kwamba nazungumzia dogo sasa hivi anajiweka kibrand kistar, sio mimi. Yupo mtu ambaye ananifanya mimi niishi hivyo.
Yasa.
Ambaye bwana Yasini, mimi napenda kumuita bwana Sheikh Yasini.
Sawa. Mtaalamu kaa hapo mwanangu. Poa hapa poa hapo, poa hapo, poa hapo, poa hapo. Sawa. Nige wewe umechelewa lakini lazima tuzungumze. Inakuwa vipi?
Bwana kama kawa mkuu.
Mzuka sana.
Bwana Mungu ana bless.
Kama nani unaenda wewe?
Bwana ninakwenda kama meneja wa kicheko.com, meneja wa wasanii wa Vingunguti, mmoja katika utawala wangu. Utawala wangu mimi Vingunguti yote hii.
Anaongea huyu bwana huyu.
Mimi ndo meneja wa wasanii Vingunguti. Mmoja katika utawala wangu. Karibu ndugu yangu.
Ah, shukrani, nimekaribia.
Karibu sana.
Vipi lakini?
Bwana mimi niko poa, God ana bless.
God ana bless, eh?
Yes.
Sawa, tumezungumza masuala ya kujivunia na nini, tunapiga stori za muziki hapa.
Ndio.
Mimi nakujua katika namna nyingine pia. Si ndio bana?
Nakubali.
Mimi nataka uniambie kitu ambacho kinawezekana kuna kitu ama kipo pia kinasababisha muziki huu wa singeli usionekane mkubwa, licha ya kuwa ni mkubwa, lakini ili uwe mkubwa basi wasanii pia nao wenyewe wawe wakubwa, si ndivyo bana? Sasa nini ambacho kinapitiwa hapa katikati?
Cha kwanza unajua mziki ili ukue, ndio maana kuna vitu kwenye media kufanya promo, unajua zile kama ma producer sababisha mziki ukue, yani wapige ngoma kali, bwana kuna mameneja kuwachukua watu kwamba kuwapeleka nje, kuwarudisha hata Tanzania. Na bwana zile event zile ambazo zinaandaliwa Kiswahilini, madi watu wanasogea katika matukio makubwa makubwa yale. Maana pale jamii ikija inaona kweli wa Tanzania kwenye muziki wa Singeli wanapiga hatua, kwa sababu hata ndo uko nje wazungu wakienda wanacheza, wanaenjoy. Pamoja hata mzungu haelewi lugha, lakini ile producer akibiti ngoma kali tunajua mtu ama dance namna hii, hata kichwa kidogo akisema atingishe tayari uelewa nao hapo. Sababu muziki sio paka ni uje nini kuja kula matamshi, hata zile biti tu ukielewa tifani ukicheza unaondoka nao.
Uelewa nao. Na ofisi.
Ndio muziki mzuri.
Tumezungumza hapa. Niambie Vingunguti kimuziki, sawa?
Ndio.
Inapitia changamoto gani hasa kwenye kutoboa? Yaani inawezekana Dar es Salaam, Tanzania, lakini Vingunguti ina changamoto nyingi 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 zinafanya mpaka wakina Meto waendelee kubadilisha maisha ya kimuziki, umeelewa? Yaani kwa maana kila siku anaanza midundo mikali mipya, lakini ambapo anapoishi inawezekana asihame, lakini akaendelea kuboresha pale mtaani, jamii ikaonekana iko poa, wakina Special, wakina 910, yeah.
Changamoto ya kwanza, maproducer wadogo sana Vingunguti. Maproducer ni wachache. Mwana ukimsikia Mento yupo yeye, huku ukisikia Makweba basi ndio yuko Makweba. Na maana cha kwanza ni wasanii ni wengi sana, lakini changamoto kubwa ambayo tunapata sisi huku maproducer ni wachache. Ambao wanakuja kuinua Vingunguti kwenda juu ni maproducer ni wachache. Namzungumzia kama Yasa, tayari ramani ya muziki kaiweka vizuri. Lakini ukizungumzia kama Makweba Classic vile vile muziki kaweka vizuri, maana ramani ya muziki tuna producer ambao ni wachache. Ukimsikia Manuva pia yupo Vingunguti, lakini uko na uwanda fulani kidogo amesogea.
Amesogea.
Sasa sisi tunatafuta maproducer ambao tunao sisi wenyewe katika kata yetu ya Vingunguti. Umeona bwana, lakini vile vile kuna upande wa wasanii, wasanii tuna wazuri sana wengi, lakini hawapati support. Kimfano, unaona leo Yasa ashachukua wasanii kama wanne, anao yeye ambao ndo anawamiliki.
Na mimi nataka nimletee mmoja dogo mmoja hatari huyo.
Watano sasa huyo.
Hatari huyo. Oh, Yasa huyo mtoto hatari anaitwa Tidi huyo.
Anaitwa Tidi.
Huyo nakuletea.
Huyo mzuri.
Anaitwa Tidi, eh.
Yasa ana uwezo mkubwa sana kusababisha vijana waende. Na mifano mingi sana, ukimsikia Form 7 katoka hapa. Ukimsikia Mdogo Officer katoka Mento Gang.
Katoka hapa.
Ona bwana, ukimsikia wadogo dogo wengi tu ambao wanafanya vizuri, ukimsikia mtu wa maana katoka hapo, umeweza kumsikia Malume.
Malume.
Kwa hiyo ni wasanii sasa hivi ambao wakifanya show wanajulikana kimataifa.
Umejikanyaga wewe Yasa. Umejikanyaga, ngoja niko nakutafuta huko.
Kafika? Kaja mwenyewe.
Kaja mwenyewe.
Basi ngoja tuje ndio kuishi naye. Kwa hivyo changamoto ni kubwa, lakini kwa upande wa Vingunguti kwamba tumejiandaa kwenye hilo. Kwa sababu zamani ilikuwa ngumu kumchukua msanii kufanya naye kazi kwamba kiheshima. Wasanii wengi walifahamu kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni. Ndio maana tulikuwa tunawakosa wasanii wale wazuri. Kimfano leo tuna mdogo wetu hapo Mdondo, mtu wa maana kabisa, ambaye anafanya Singeli, lakini kwenye familia zao inakuwa changamoto kwa sababu familia haiamini kile ambacho yeye ndo anachokifanya. Wanaamini mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni, lakini sio kweli.
Shikilia hapo hapo.
Nimeyatimba.
Umeyakanyaga. Yaani kwenye kuyakanyaga huyu ndo kayatengeneza ili wewe uyakanyage.
Kayaleta.
Ehe, na nilikuwa namtafuta mtu kama huyu hapa.
Oh, sikiponza.
Na kweli kakuponza.
Oh, kiponza.
Mzee wangu 7 najua hata nikikaa naye mwenyewe akwambia ah, mkubwa Yasa noma. Umeelewa eh?
Ndio.
Buda mwenyewe akwambia wewe pale tena wewe mimi nikifika pale yani na rekodi ninavyotaka, yani nalala naamka, nalala naamka.
Nyumbani.
Huyo jeusi usiseme na wengine wengine na wenyewe wangu ambao wako hapa.
Ndio, ndio.
Malume zinashikika kwanza.
Kusema ukweli kwanza mimi binafsi sijawahi kusema kweli mimi binafsi mimi kama mimi sijawahi kumtafuta.
Kwa hivi kidogo maiki yangu. Hujawahi kumtafuta.
Na wala sijafikiria kumtafuta.
Lakini katoka hapa hapa.
Katokea hapa hapa. Kwa sababu gani? Kwa level ambayo kafikia sasa hivi na level ambayo nipo mimi ni vitu viwili tofauti. Kwa kitendo cha mimi kumtafuta yeye tayari kutoka kuna tatizo hapa. Ushaona?
Tatizo lake lipo wapi?
Tatizo kwamba kwa level alokuwepo yeye ataona kama mimi labda kwa sababu kashakuwa Kashakuwa star.
Star.
Kwa sababu ukizungumzia na kutolea mfano mdogo tu kama Form 7. Form 7 mimi sio kwamba labda nampigia simu kila muda. Kuna muda yeye ndo ananipigia mimi.
Mkubwa vipi?
Vipi blaza, mbona kimya? Mimi nipo bwana mdogo wangu. Usifanye hivyo bwana, mbona kimya sana kama unanikataa, ushaona? Kwamba yeye mwenyewe binafsi anakumbuka alipotoka. Lakini yeye tangia tuseme tangia kapata mafanikio mpaka leo hii sijawahi kuona simu yake.
Alishawahi kukutaja sehemu yoyote na ukasikia?
Wala, yani sio kwenye interview, sio kwenye, yani kiufupi kama hajawahi kukutana na mimi.
Unamwambia nini sasa mdogo wako?
Mimi cha kumwambia yule ni mdogo wangu, au sio?
Tulia. Chukua ujumbe huo Malume, chukua ujumbe huo Malume, usijisahau.
Malume wewe ni mdogo wangu, ushaona?
Unavyokumbushwa huko.
Na mimi na appreciate unachokifanya, nakubali unafanya vitu vizuri. Ila cha kukusii tu usipende kusahau ulipotoka. Muhimu sana. Mimi na appreciate unachokifanya, endelea kufanya vizuri na mimi nimekukunjulia, yani mimi sijamkunjia hata kidogo, yani wala sio kwamba labda nasikitika kuongea hivi, yani kwa sababu tu kama unavyosema nimeyakanyaga. Kwa sababu nimemtaja, lakini sikutaka kuliongelea hili.
Hakutaka kuliongelea.
Sikutaka kuliongelea kwa sababu hata kuliongelea hivi pia anaweza kaona mbona ananitaja tena kwenye mambo yake tena ananitaja mimi nakuaje?
Inakuaje?
Lakini mimi sipo huko, yani yeye kama anaendelea kufanya mziki aendelee kufanya mziki, ila cha msingi tu sio kwangu mimi tu, hata kama kuna sehemu pia alitokea au kuna mtu ambaye nyuma alishawahi kumsaidia.
Hapo ulikuwa naye kwenye kipindi cha miaka gani? Miaka gani ulikuwa naye hapo?
Yani hapa ni kipindi kama cha mwaka, kwa sababu mwaka huu mwanzoni ndo kaanza kuiti, na maana kipindi hiki cha mwaka jana, kwa sababu hata ngoma zake hapa zipo.
Zipo eh?
Hata huyu msanii wangu SPESHO mtu wa maana ashaikutana naye hapa na wakaongea, na mwenyewe ananiambia kuna siku kashai kuna issue alitaka afanye naye kuhusu sijui masuala ya project. Naona kamtolea nje, ashai kuniambia kuhusu swala hilo.
Acha bwana.
Kamtolea nje.
Acha bwana, mimi sitaki eh.
Kama amjui hataki kabisa kufanya naye kazi. Kwa hiyo kikubwa mimi namsihi tu aendelee kufanya, ila akumbuke alipotoka.
Hivi ngoja kwanza.
Asijisahau sana.
Mwanamuziki. Wewe ulitokea wapi kabla ya kukutana na Yasa kwanza? Tuanzie hapa.
Bwana mimi mzao wa Vingunguti halisia.
Halisia.
Kabisa ndo nilipozaliwa. Ila mimi nilikuwa mkazi wa Kiwalani.
Kiwalani. Kwa Kiwalani kule ulikuwa kwa nani?
Kiwalani nilikuwepo, sio nilikuwa, yani nilikuwa napita pita kwa Dusko.
Kwa Dusko. Ulikuwa unapita pita.
So kuna vitu ambavyo vimenifanya mpaka mwenyewe ni inipe hasira kujichanganya na watu mpaka ikafikia hatua leo naona mimi kwa Mental Gang.
Wakati unapita pita haukuwa na studio hata moja ambayo imekuwa naye kaa hapa tufanye muziki?
Tangia nizaliwe.
Haikuwahi.
Yani ndo first one. Na ndio maana nikasema nampa shout kubwa sana brother wangu kutokana na mheshimu.
Kwani kwa Dusko kuna kitu kilishindikana kwa Dusko?
Kipo kikubwa tu kwa mimi, yani kikubwa labda sijui kwa upande wao.
Kiwe kitu gani ambacho kilishindikana kwa Dusko huko?
Nyimbo yangu mpaka leo bado nalia nayo.
Wimbo gani huo?
Ni inaitwa Nimekubaliana na Yote. Nipo mimi na Bwana Kidene.
Ah, taratibu bwana.
Anaijua brother mwenyewe. Anaijua.
Hatari bwana. Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Anaijua. Yaani kwamba kitu ambacho kilichofanyika ni cha kwanza kwenye mix. Yaani kwamba ndo hata kama nyimbo na siku nakuja kukuletea ni kwamba niko naleta bwana kwenye kipindi chako, yaani kwamba mdogo wangu mbona ananiletea uchafu, maana sio nyimbo, ni uchafu.
Imefanyika mixing mbovu au? Hiyo moja hiyo.
Cha kwanza. Cha pili hata blaza yenyewe nilofanya naye ni kwamba kafanya kitu ile mradi bora tu liende. Si unanielewa?
Okay.
Shamfuata blaza tusupport kazi, mtu akukutupa nje. Na wote wakubwa, ila mimi kama midogo janja kutoka na mimi niko na changamoto za utafutaji kwenye kujitafuta. Kashukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu akaenda mdogo mdogo mpaka leo nimefika hapa kwa Yasa. Na kweli mimi nimeona kama pale figisu kwa sababu nimefanya kazi na Budazoni. Tofauti na ile pale kazi na ile na Kidene.
Wagwan.
Yaani vitu viwili tofauti kabisa.
Na Kidene tofauti. Au vipi? Tuje huku sasa. Aga aga aga. Sikiliza. Huko ulikutana naye hapa sivyo? Wakati unamtafuta bwana, mi fulani bwana. Umeelewa zile? Inawezekana hata namba alisave au hakusave, lakini ni lazima mtu ambaye unahisi kwamba hata kufahamu kwa mapema, basi ukajitambulisha kwa vizuri.
Kabisa.
Alafu mkazungumza kuhusu kazi. Tuambie mazungumzo yake ya kuhusu kazi na yeye kwanza yalianza vipi na yeye alijibu nini?
Bwana mimi namuita Ibrahimu ndugu yangu.
Ibrahim.
Shampigia simu projector ndo ilitaka nimpigie simu, sio mimi, ni kazi ilitaka tukutanishe.
Ngoma ndo ilitaka.
Nikampigia simu, bwana mimi ni mtu fulani nahitaji tufanye na wewe kazi. Nikamtajia mpaka studio, nikamwambia Mental Gang MGM kwa Yasa. Kauli aliyojibu kwa mdomo wake kama naikumbuka, mimi siwezi nikafanya kazi kwa Yasa, tafuta studio nyingine.
Alijibu nini?
Na mimi nikamjibu, kazi kama kwa Yasa ifanyiki basi na mimi sifanyi kazi. Ila wote mradi tunapita njia moja, Mwenyezi Mungu atabariki, tutakutana kwenye safari hiyo hiyo njia moja. Ila mimi sijakunja kutokana na mimi mwenyewe napenda Malume anachokifanya kutokana na nimeshinda wote hapa. Anaanza na rekodi sijui hapa ngoma zake mpaka natoka naenda kuzirudia, sijui mama Mgwani, wote tupo hapa tunashauriana. Kwa hiyo mwenyewe ninapenda kitu anachokifanya kutokana na ndugu yangu, japo nimeshinda naye, nimeshinda naye mwenyewe ananikataa. So mimi mwenyewe mwanamuziki yani nikasema ni kama yeye, tutakutana kwenye njia moja huko huko. Ila tu kimaisha ukweli, yani katika maisha haitaki kujisahau, kwa sababu katika maisha kuna kupanda na kushuka. Leo umepanda unamdharau mtu ambaye yupo chini, kesho na kesho kutwa yule ambaye mtu yupo chini ulikuwa unamdharau ndo atakuja kupanda zaidi yako, anaweza akapitiliza akaja kukustendia wewe.
Tulia kwanza. Yasa, umesikia hii kauli ambayo nimezungumza ambayo alijibiwa? Using'ang'anie maiki mwanamuziki. Unapenda kuimba wewe?
Makini sana, yupo sahihi.
Sawa. Ah, bwana wewe, nitakutimua hapa. Nitakutimua. Utashindwa kula ugali hapa. Changaule. Unamuona mwanao wewe?
Sawa, alijibu kwamba siwezi kufanya mziki kwa Yasa, tafuta studio nyingine.
Yeah.
Kuna namna inawezekana uliwahi kufanya kitu labda akashindwa kukwambia kama producer yake ulikuwa ukifanya naye kazi. Inawezekana pia hata kwenye kiumri ulikuwa hivyo namna gani umemzidi au amekuzidi. Kwa nini amekwambia hawezi kufanya kazi kwa, alimwambia mwanamuziki mwenzio hawezi kufanya kazi kwa Yasa, tafuta studio nyingine?
Ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba level aliyokuwepo yeye sasa hivi na mimi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa yeye kuongea hivyo ni sahihi kwa sababu ya level ambayo yupo. Yeye yupo level ya juu sasa hivi. Ushaona? Kwa hiyo kwake anaona kwa kufanya kwa kazi kwangu mimi kama anajishusha. Wakati kabla hajawa juu alikuwa anafanya kazi na mimi, ila baada ya kuwa juu, kwa sababu mimi bado nipo chini, yeye katangulia. Kwa hiyo na mimi wa chini nitamharibia kwenda, kwa sababu yeye yupo sehemu nzuri, mimi nipo sehemu mbaya, kwa hiyo kama namchafulia. Sasa mtu unakula ugali ghafla mtu kaja kukutilia, unakula wali mtu ghafla kaja kutia ugali, wewe unaona vipi hapo?
Du, mwanzo
umechanganya mafaili.
Mwanzo mimi nilifumania message.
Kwa hiyo mimi na appreciate
unamtaka unamuita baby.
Unafanya kazi nzuri mdogo wangu, mimi na appreciate. Mungu aendelee kukusaidia. Ila kikubwa tu si binadamu. Kama alivyosema mdogo wangu, kuna kupanda, kuna kushuka. Anayekupa wewe ndo anayemnyima huyu.
Kwa majina naitwa Salumu, naomba unipigie wimbo wa Donny Breeze.
Doni
Anta.
Nilimuuliza unanipenda, akajibu nakupenda dia. Nilimuuliza utoniacha, akasema tamaa dhaifu atavumilia. Mbona mbali amekwenda, amechenji yani kabadilikia. Yani amekwenda, sidhani kama tanirudia. Shahidi Mungu wangu, shahidi marafiki zangu. Nilimpenda yeye, nilijiziki alizike mwenzangu. Nilionekana fala kisa yeye, nilionekana mjinga kisa yeye. Mbele za watu wanapanda mkubwa yeye, yana ananipokea. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kama umeme shakatika, yani ndani giza, penzi letu limeingia miujiza. Alisema kilia atanituliza, kikwapi leo? Yeye ndo alikuwa anajua madhaifu yangu, alikuwa mtunza siri zangu, anajua kila kitu changu. Leo nitaika wapi sura yangu? Alofanya nichukie mapenzi nie, nione kila mtu muongo nie. Alofanya nilie kila siku lie, ananitesa mama. Nilionekana fala kisa yeye, nilionekana mjinga kisa yeye. Mbele za watu wanapanda mkubwa yeye, yana ananipokea. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Zesta Donny Breeze Wajina Platinum wa Zesta, mwanangu Banda Zesta, mwanangu Bakayoko, mwanangu Elanga Zesta, Baba Mudiki na Usha Family, Meneja the boy. Dadi la sile chitoto. Twende macho. Kaka kuveta.
Nikwambie tu ya kwamba umekwisha kutumia 75% za kifurushi chako cha Ujanjani HQ ndani ya kijiwe namba. Lile lisali moja linakwenda kukamilika. Zile dakika zako 60 ulizokwisha kujiunga, jua kabisa kwamba zimebakia dakika chache sana. Umeelewa bwana, ili kuweza kumalizika, na sisi ndio tuko hapa tuzimalize hizo ambazo umekwisha kupewa hapo mwanzo kabisa.
Yeah.
Ushubwadani bwana hapa mwanangu, eh?
Ndio.
Nataka mniambie time ile niliondokaga na wazee wa Ngwe, si ndio eh?
Yeah.
Mpya igani? Mpya igani?
Da, mpya bwana, mpya zipo nyingi. Kwa sasa hivi mpya zipo nyingi kwa sababu kiufupi kama unavyojua sisi tunaitwa mamento.
Mamento.
Kwa kama tunaitwa mamento kwa vitu kama hivyo vya ajabu ajabu.
Kwa sababu ndio mamento, ndio maana watu wataki kufanya mchizi na machizi huko.
Kabisa, wanatuona sisi tumepagawa, lakini sio kweli. Kuna hii hapa inakupa hii.
Oh, anachukua anaipeleka
hiyo. Hii inaitwaje ujue hii? Hii inaitwa nzuri hiyo.
Nzuri hiyo.
Ndio ushubwada wetu wa leo, nzuri. Yaani nzuri kwamba ni neno ambalo sasa hivi linatumika sana kwa sababu yani mfano umefanya kitu Achana na kusifia, yani kakipenda.
mtu anasifia. Kakipenda. Ah, okay. Kakikubali.
Yani mfano wewe labda kama ulikuwa mfano wewe ni msanii unaimba hapo, bwana niimbie kidogo. Baada ya kuimba vizuri yule mtu kakipenda kile kitu, lazima atakwambia nzuri hiyo.
Iondoke hiyo.
Hiyo nzuri hiyo, ushaona? Kama wewe ulivyokuwa unasikiliza project pale bwana, hiyo nzuri hiyo.
Ah, kumbe nilikuwa kwenye mfumo. Nilikuwa sijui muda ule.
Pale ulikuwa kwenye mfumo pale.
Bwana hatari.
Kwenye ushubwada wetu pale ulikuwa ushaingia tayari.
Nilikuwa nishaingia tayari. Bwana niko kule angani huko.
Nyingine hii hapa hii ya ndugu yangu nao tuwaga tunaitumia sana hiyo. Changa ule.
Changa ule.
Changa ule kwamba kama alivyoongea ndugu yangu, maana yake ndio hivyo kwamba mfano tumekuja pale sometimes tunatoa dongo hapa nini, ugali nini tunakula. Kwa hiyo mtu wa mfano akaja tu from nowhere kwenye list ya kuwepo, lazima tumuulize vipi mwanetu umechanga?
Vipi mwanetu? Changa ule.
Changa ule, si unajua sababu hapa wote utakuta ukatoa jelo, ukatoa buku, ukatoa shingapi.
Kanunua maji hapo ya 500 lete hapa.
Kwa lazima tukuchukulie maelezo, vipi umechanga? Changa ule. Kwa mwenyewe anakuambia kabisa, kweli changa ule hapa hapa kweli changa ule.
Changa ule. Au vipi? Sawa. Bana, mimi kabla sijamaliza hapa nataka kipaza kianze kule, mtu aseme kwenye mtandao wa kijamii anaenda kama nani msanii, hakikisha tunaondoka na vibe. Si ndio tunaimba. Twende kule kule tu.
Kama nilivyowaambia mwanzo hapa, mimi naitwa Koplo MC. Ila kwa masuala ya mitandao mimi bado sijaachia ngoma, yani sijapush ngoma.
Bado yani.
Sijapush ngoma. Yasa yeye mwenyewe anazo ngoma zangu. Ila mimi nataka tu nipe kionjo kidogo. Akumbe mapenzi mbona natia uchizi, yule unayempenda ndo anayekunyima usingizi. Akumbe akupendi demu ana mambo mengi, juzi memkuta bana bwana wapo kidimbwi. Akumbe mapenzi mbona natia uchizi, yule unayempenda ndo anayekunyima usingizi, na kumbe akupendi.
Bwana, mimi katika mitandao ya kijamii unanipata kwa Kishati MC, Facebook, YouTube na TikTok.
Pande zote kama upepo.
Kama upepo.
Au vipi eh? Sawa.
Kipindi na pesa tuishi yote, sasa sina, mbona unanikataa wewe? Kipindi na pesa tuliishi yote, sasa sina, mbona unanisaliti wewe? Kanchiti chiti, kaniona vipi? Habari kwa mtandao sina lolote. Kanchiti chiti, kaniona vipi? Habari kwa mtandao sina lolote. Kanchiti chiti, kaniona vipi? Habari kwa mtandao sina lolote. Nalivyo mlembo.
Kwa Facebook natumia 910 MC, Instagram 910 MC, TikTok 910 MC, YouTube pia nipo.
Au vipi? Baridi. Kanyaga.
Minakuwaza my baby wangu, minapata homa my sweet wangu, moyo naniuma, wewe ndo wangu nikikumbuka ya zamani, kipenzi changu. Minakuwaza my baby wangu, minapata homa my sweet wangu, moyo naniuma, wewe ndo wangu nikikumbuka ya zamani, kipenzi changu, zamani na sasa tofauti sana, baby umebadilika.
Nikwambie tu, hakikisha unajua kwamba mziki wa Singeli ndio mziki mzuri, ndio mziki mrembo kabisa. Mwanangu.
Bwana, kwa jina mimi naitwa Special mtu wa maana. Ila mimi nawapa surprise ndugu zangu. Tukutane kesho saa 6, sijui Facebook, YouTube, mitandao mingine tutakutana, tutakuwepo live. Ila shida moyo na nifosire kishenzi, nikitaka kutoka na nitaka kimapenzi, mabaya mengi minajua, madhaifu yake navumilia. Saa 7 usiku ananiacha natoka ndani, nikimuuliza nasema vipi kwani, hasa sijui nani aromua mwenzake, anafanya niteseke, kanifanya boya rake.
Mzee wangu, maliza kabisa mitandao ya kijamii. Mwambie Watanzania wale pale, mimi na tunajuana bwana.
Bwana, katika mitandao yangu yote ya kijamii jina langu official ni Oyasa. Ukiingia pale Facebook, ukiingia TikTok, ukiingia YouTube, yani in short mitandao yote jina langu official ni hilo Oyasa. Ukisearch tu linakuja pale moja kwa moja.
Ukisearch inakuja pale pale. Sawa, bana he. Jua kabisa kwamba hii ndo time ya kumaliza na kuachana na wewe kwa sababu muda umetutupa mkono na vipindi vingine vitakuwa viendelee. Hii ni Kijiwe Namba ambayo umekuja kuitazama kutoka pale saa 1 kamili mpaka 2 za usiku. Mimi na enjoy tu nikutana na wanangu wa Kiswahili, tunapata story nyingi sana. Leo umekuja kujua kwamba Ibra Malume alitoka huko ne Form 7, umeelewa bana. Wasanii wengi na wengi ambao wanarekodi huku kazi, si ndio?
Ndugu yangu, mimi nina neno moja tu nataka niwape.
Twende.
Wasanii, maproducer, yani kiufupi binadamu aina yote, yani sio wasanii tu. Binadamu hatakiwi kuvimba.
Hatakiwi kuvimba.
Hatakiwi kuvimba kwa sababu binadamu muda wote anabadilika. Unaweza ukaumwa wewe homa hiyo ambayo mpaka unaona sijui kwa nini kwa nawavimbia watu. Wakashindwa hata kuja kukuona hospitali.
Au vipi?
Au umepata tatizo, watu hawa ambao unawavimbia wewe, mfano wa mtu wa kawaida, sio msanii, sio nani, unamvimbia, siku kwanza akakukuta hata umeanguka sehemu akashindwa hata kukusaidia. Kwa sababu gani? Unajiona wewe kama sio binadamu. Kwa hiyo binadamu hatutakiwi kuvimba. Hiyo mimi nawapa hiyo.
Sawa, umetupatia.
Yeah.
Huku tulikuwa tunataka tufunge, tutatuambia msanii gani hapa atatupigia ziki la vibe turuke wote hapa. Mimi najisikia kuruka. Bana, hii ni Kijua Namba ambayo umekwisha kuitazama, ndio tu hivi ndio ambavyo tunamaliza kwa sababu saa 1 mpaka saa 2 kamili ndo muda wetu uliokuwepo pale. Sio bana? Jua kabisa kwamba tunapatikana Instagram, Facebook, Twitter ambapo ndo zamani, sasa hivi ni X, bila kusahau Thread tunapatikana, TikTok tupo kama 2 Digital. Umeelewa bana? Tufuate hivyo. Mimi naenda mitandao yote kabisa napatikana. Siku hizi nimejiongeza, wamenisema sema sana bwana. Wameniambia niwepo na Snapchat. Da! Nimekubali, sina namna. Nipo paka Snapchat, ukiandika tu Sleazy tumeweka underscore unanipata, si ndio bana? Tufuate huko, lakini pia YouTube kama TBC2 online ama 2 Digital. Ubabe ni mwingi sana kutana na pindi pale ambalo kutoka Metal Gang limepoa, unalitazama na kujua ni namna gani vijana wanapambania muziki wao, si ndio bana? Tumemaliza. Yasa, nani anaimba hapa? Tunafunga naye.
Hapa tafunga na SPESHO mtu wa maana.
SPESHO mtu wa maana,
Tunafunga naye kwa sababu huyu ni msanii ambaye
Usitie neno, usitie neno. Wewe tumpe tu afunge, usitie neno.
Naomba tu afunge. Kuna kitu kidogo tu nitaka niongee, naomba tu niruhusu. Niwaombe tu wa Tanzania na mashabiki, yani kiufupi wa Tanzania wadogo wawe wakubwa, baba zangu, mama zangu, naombeni mumpokee huyu kijana ambaye anaenda kuimba sasa hivi hapa. Sababu ndo anakuja katika tasnia ya muziki, yani ndo ni mpya kabisa kiufupi.
Mpya, ndo anaanza sasa.
Kwa hiyo mumpokee mnavyomsikia ndo anakuja hivyo. Ni hayo tu ndugu yangu.
Sawa.
Haya mapenzi gani kila siku hayana amani, mda kulala nani achana toka ndani ashanchiti kama machala kaniacha nkaria mwenzangu akaniona fara miaka nikimbia chafu simba kama mara nikamtumia minajitahidi pambana yananichora tatizo pendwa kweli mwenzangu hana hata amani nyumbani haipo tena ameniacha samini bado mapema anafagiria matozi upo Sinza upo Chamazi anapenda mapesa anapenda manoti ashaniona fala anapenda majumba ishiki fari kwa kiotala tatizo wivu ananiongopea tatizo pendo ana tatizo wivu ananiongopea tatizo pendo ana.
Sikiliza mziki huo.
Ukimwambia swala mapenzi anacheka na nuna mwenzake nampenda kweli anazala inaniuma alafu jana tu jana kanchiti memwona ana upendo ana.
Msanii ambaye amekwisha kufanya bakora, mimi nakwambia ukweli na kuhakikishia, nakwambia ukweli, akiimba mziki wa ladha flavor, oya msikilize vizuri. Mimi nakwambia Msomali ameimba bakora huyo tu mwanzo tu, umeelewa zile? Jeusi anachanganya, anapeleka huku na huku, yani popote anawafanya yeye anavyotaka, anapepeta kama mchele, si ndio? Hiyo ni mifano ambayo nimekwambia. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako tu kuhakikisha kwamba unamwamini, hakulazimishi, lakini ubongo wako ndio utataka kusikiza mziki mzuri. Tumeondoka.